Nchi ya Katari ambayo inashiriki kwenye mazungumzo ya kutafuta makubaliano ya kusitisha vita kati ya kundi la Hamas na Israel imesema ina matumaini ya kufikiwa makubaliano ya kumaliza vita vya Gaza kabla ya sherehe za kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, Eid el-Fitr. Sherehe za Eid zinatarajiwa kufanyika mwezi Aprili, ambapo msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Katari, Majid El-Ansari, amesema nchi hiyo inataka kuendeleza juhudi za kushinikiza pande zote mbili kufikia makubaliano. Imeripotiwa kuwa awali wasuluhishi wa mgogoro huo wa Gaza walitarajia makubaliano ya kumaliza vita yangefikiwa kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini mazungumzo yayo yamekwama huku mvutano mkubwa kati ya Israel na Hamas ikiwa ni suala la kipindi cha usitishaji mapigano. Juhudi za kusitisha mapigano ukanda wa Gaza zinaendelea. Kundi la Hamas linataka vita visitishwe kabla ya jeshi la Israel liondoke ukanda wa Gaza. Wakati Israel ikipinga hatua hiyo, Katari inajaribu kutafuta mwelewano kuhusu mzozo huo pamoja na Marekani na nchi ya Misri. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekutana na kuongea na wageni wake Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni pamoja na William Ruto wa Kenya walipowasili Ikulu ndogo Tunguu Zanzibar Machi 14 mwaka 2024. Kwenye mazungumzo yao wamezungumzia masuala ya matangazo na mashirikiano kati ya Afrika Mashariki, hususan umuhimu wa kuharakisha zoezi la kukusanya maoni ya wananchi juu ya muundo wa maeneo ya kulinganiwa katika rasimu ya katiba ya fungamano la kisiasa la Afrika Mashariki, East African Political Confederation. Zoezi hilo linafanyika katika nchi za Burundi, Uganda na Kenya na linatekelezwa na timu ya wataalamu iliyoundwa na wajumbe watatu kutoka kila nchi mwanachama. Ni taarifa kutoka huko Zanzibar. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekutana na kuongea na wageni wake Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni na Rais wa Kenya William Ruto walipowasili Ikulu ndogo Tunguu Zanzibar